Lakini si Mnemba tu, kisiwa cha Bawe kimekodishwa siku nyingi zilizopita. Kisiwa cha Prison Island kimekodishwa muda mrefu uliopita. Kisiwa cha Chapwani kimekodishwa. Kuna visiwa kadha wa kadha vimekodishwa muda mrefu uliopita. Kwa hiyo serikali ya awamu ya 8 sio iliyoanza kukodisha visiwa. Sisi tumebadilisha utaratibu tu wa ukodishwaji. Kivipi? Moja, unapokodisha kisiwa lazima kwanza utizame serikali inapata nini, nini faida kwa jamii. Kwa hivyo sisi tumesema visiwa vinavyotuzunguka vidogo vidogo idadi yake viko 52. Leo tunavyozungumza, kila sehemu ya kisiwa kikubwa hiki cha Unguja kimejaa, wanakuja wawekezaji wengi sana, wanataka kuendelea kujenga mahoteli. Ardhi ya fukwe haipo tena, kila sehemu ya fukwe imeshashikwa. Aidha kuna mtu kashajenga au kuna sehemu hajajenga lakini kuna mwenyewe. Kwa hiyo tulichosema ni nini? Tuangalie fursa nyingine zilizokuwepo, na tukaona kuna fursa katika visiwa ambavyo vimezunguka, ni visiwa vizuri ambavyo mtu anaweza akawekeza vizuri, lakini tukasema safari hii tubadilishe utaratibu, kuwe kuna mambo matatu makubwa. La kwanza, mtu akitaka kukodi kisiwa aiambie serikali atatoa nini mwanzo. Lengo likiwa ni nini? Lengo likiwa ni kwamba kama kuna mambo ambayo serikali inabidi iyafanye, tuwe tuna fedha za kufanya. Kuna baadhi ya visiwa vinatumika na wavuvi, kuna baadhi ya visiwa vina mambo kadha wa kadha ambapo zile fedha zitakazotangulizwa zitatusaidia kuwatengenezea mazingira mazuri zaidi wale ambao wanatumia sasa. Lakini la pili, tukaambizana, ipo tabia ya watu kuchukua visiwa halafu wanaweka kitu kidogo sana. Hicho ndio kilichotokea katika visiwa kadhaa ambavyo vilikodishwa siku za nyuma. Ule uwekezaji unaofanywa mdogo hausaidii nchi, hausaidii nchi hata kidogo, kwa sababu kodi inayopatikana pale ni ndogo mno, na watalii wanaokuja ni wachache mno, kwa sababu hakuna uwekezaji wa maana uliofanyika. Kwa hiyo tukasema mtu akitaka kisiwa atuambie ataweka kiasi gani katika visiwa, ili tuweze kujua nani ni mwekezaji kikweli kweli. Lakini la tatu, juu ya kodi ya vile visiwa, ile lease ya kodi, siku za nyuma ilikuwa ni dola 1,000 kwa hekta kwa mwaka. Tukasema hiyo haipatii pato la kutosha serikali. Sasa hivi unaweza ukawa una kisiwa kidogo lakini kizuri sana, tuweke kiwango kutegemea na uzuri wa kile kisiwa, sio kutegemea na ukubwa, ili tuweze kupata pato la kutosha kwa ajili ya serikali. Kwa hiyo hayo ndiyo yalifanyika. Sasa nini kimetokea? Awamu ya kwanza vilitangazwa visiwa 10, na nafurahi kusema kwamba katika visiwa hivyo 10 tumepata wawekezaji wa maana kabisa. Kisiwa kwa mfano, nitoe mifano tu. Kisiwa cha Bawe, mtaji utakaowekezwa ni dola milioni 30. Nyinyi mnafahamu kuna nini sasa hivi pale Bawe. Lakini huyo ambaye anakuja kuwekeza anatanguliza kwa serikali dola milioni 2.5. Huu ndio uwekezaji tunaozungumza. Na ninavyo vyote 10 hapa. Nisingependa kuchukua muda mwingi kuvisoma vyote. Hii orodha itatolewa. Hakuna ambacho serikali inaficha, na uwazi ulifanyika kwa sababu visiwa hivi vilitangazwa kimataifa. Yoyote anayetaka atuambie tu mambo matatu: utatanguliza kiasi gani, utawekeza kiasi gani, na uko tayari kulipa kodi tutakayokuwekea kila mwaka. Basi ilikuwa ndio masharti hayo matatu. Kwa hiyo tukafanya uteuzi kutegemeana na mtu anatoa nini mwanzo na anawekeza kitu gani. Maana mtu anaweza akatoa kikubwa mwanzo, anaweza akakwambia nitatoa milioni 5 lakini nawekeza milioni 2. Nasema wewe sio mwekezaji mzuri, tunataka wawekezaji wakubwa. Kwa hiyo Kama nilivyosema, Bawe uwekezaji wa milioni 30, lakini upo uwekezaji wa dola milioni 80 katika kisiwa cha Kwale. Jumla ya uwekezaji huu wote kwa visiwa vyote hivi 10 ni zaidi ya dola milioni 440. Huu ndio uwekezaji tunaotaka. Hawa ndio watakaoweza kuvuta watalii. Mtu hawezi kuweka milioni 80 alafu asilete watalii, anajua yeye atawapata wapi. Kwa hivyo lengo letu ilikuwa ni kuendeleza utalii kwa kutumia visiwa tulivyokuwa navyo, lakini wakati huo huo serikali ipate pato zuri, na wakati huo huo tuhakikishe kwamba kama kulikuwa kuna raia wa Zanzibar wanatumia visiwa vile, basi zipatikane fedha za kuweza kuwatengenezea mazingira mazuri zaidi. Wapi watafanya shughuli zao za uvuvi, lakini kuna maeneo mengine yalikuwa yana shughuli nyingine mbalimbali, tuweze nazo kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanafaidika na visiwa vyao hivi na shughuli wanazozifanya haziondoki kwa sababu tu visiwa vimekodishwa. Kwa hivyo haya yote yanayosemwa katika mitandao ni upotoshaji, upotoshaji wenye lengo la kuonyesha kwamba serikali inauza visiwa. Hatuuzi.